Mambo ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Harmonize ameweza kuonyesha upendo mkubwa sana kwa Pimbi licha ya kwamba anazungumziwa mabaya katika mitandao ya kijamii, lakini inaelezwa kwamba Harmonize ni kwamba ameweza kuposti Pimbi na kuweza kucheka kwa nguvu sana. Sasa Pimbi mwenyewe amechukulia hiyo kama fursa ya kuweza kuomba msamaha, lakini pia hakuwahi kutegemea au kutarajia kwamba siku moja huyu Harmonize angeweza kumposti kupitia Insta story yake, au si bwana? Sasa Pimbi bwana ameweza kuandika kupitia akaunti yake ya Instagram na kusema kwamba sitaki tena matatizo na Harmonize, sikujua kama una upendo mkubwa kama huu. Naomba niseme tajiri, naomba jamani, wakati namsema vibaya Konde Boy haikuwa akili yangu, nilikuwa nimeelewa bangi naacha sasa, bangi rasmi naacha kuvuta tumbaku. Akisema kwamba wakati anamzungumzia vibaya Harmonize hakuwahi kufikiria pengine angeweza kumfanyia kitu hiki kizuri. Kwa namna moja ama nyingine naweza kusema kwamba Harmonize ni kwamba hana baya na Pimbi kwa sababu kwa namna moja ama nyingine inaonekana kabisa kwamba amejutia alichokifanya, kwa sababu yeye alikuwa anamsema vibaya Harmonize kipindi ambacho alikuwa anaulizwa na mtangazaji wa PTV. Sasa tunaona baada ya hapo watu wamekuja kumlalamikia sana Pimbi na kusema kwamba wewe ulikuwa unatafuta tu kiki na wala hukuwa unamsema vibaya, kwa sababu wewe ulikuwa unafanya kazi na Rayvanny na tunaona sasa hivi ni msemaji wa Rayvanny. Kwa hiyo baada ya kuona Rayvanny ameacha misaada pengine kumsaidia Pimbi, ameamua kujisogeza Konde Gang. Maana yake ni kwamba sasa hivi Pimbi anataka kurudi Konde Gang kwa sababu kule alipokuwa haoni msaada wowote na pia hawezi tena kuendelea kuwa katika msanii, kuendelea kwa msanii ambaye kwa namna moja ama nyingine hana manufaa kwake. Na tunaona kiukweli interviews zilikuwa nyingi sana na tunaona amefanya kazi nyingi sana akiwa anamwongelea vibaya hapa na pale Harmonize, lakini sasa ndio hivyo, Harmonize ameamua kumuumbua baada ya kuendesha gari akamuona bwana Pimbi picha ya Pimbi ikiwa nyuma ya bajaji, na hii inaonekana kabisa kwamba Harmonize ameonekana kucheka sana kwa sababu hakufikiria kama angeweza kukutana na hicho kitu. Una maoni gani kuhusiana na hili Harmonize kumsamehe Pimbi? Dondosha maoni yako, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na kucomment kwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mkubwa.